Maendeleo ya ushirika, oye, oye, maendeleo ya uchumi.
Kwa majina naitwa Glory Macha, nimetoka mkoa wa Arusha, ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro.
Leo tumekuona umekuja kwenye jukwaa la ushirika Dodoma. Ni nini ambacho umekuja kuwaonyesha watu wa Dodoma katika jukwaa hili la ushirika?
Tumekuja katika jukwaa hili la Dodoma la ushirika, tumekuja kuwaonyesha jinsi gani tunafanya kazi katika mfumo wetu wa Foresight Solution.
Okay, kwenye mfumo wenu wa Foresight Solution ni vitu gani ambavyo vinapatikana kule tofauti na mifumo mingine?
Kwenye mfumo wetu wa Foresight Solution kuna vitu ambavyo vinapatikana ni kuonyesha taarifa za wanachama, pia kuonyesha urari, tunatoa client balance, kuonyesha leja mbalimbali za wanachama na pia kuprint hesabu za kota, nusu kota na mwaka.
Nimeona mfumo huu unatumika na vyama vingi Tanzania mbalimbali. Na ni kipi ambacho mnajivunia? Kwa nini mnapata wateja sana?
Tunapata wateja sana kwa sababu sisi tunakuwa karibu sana na wateja. Tunapowapa mfumo huu hatuachi wateja wakautumia wenyewe, lazima tuwape training. Wanapokuwa na shida yoyote tunawafuata, tunaenda kwa ukaribu kwa muda wanaohitaji, tunaenda tunakaa nao, tunaelekezana. Kwa hiyo hiyo ndio priority yetu kubwa, watu wanapenda mfumo wetu na pia tunakuwa friendly na wanachama wetu.
Okay, katika Tanzania hii mmehudumia watu wa mikoa mingapi hapa Tanzania?
Katika Tanzania tuna mikoa takribani mitano au sita. Tuna Arusha, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Tabora na Kilimanjaro.
Ni mkoa gani ambao una watumiaji wengi wa mfumo wenu zaidi?
Mkoa wa Dodoma ndo unaongoza kwa watumiaji zaidi.
Okay, na mmejipangeje kuendelea kuboresha huduma zenu katika swala hili la ushirika kulingana na mabadiliko ya sheria za ushirika pamoja na taratibu zake kwa kipindi hichi cha sasa hivi?
Tumejitahidi kuboresha mfumo wetu kwa sababu kuna mfumo ambao upo upgrade na huu mfumo ambao unatumika kwa sasa ambao train yake tutaanza kuintroduce Julai mwaka huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu watazidi kuupenda zaidi kwa sababu utakuwa umeboreshwa zaidi kulikoni huu ambao tunautumia sasa hivi. Kwa hiyo wateja wetu watafurahia sana.
Asante. Na pia tulitaka kufahamu kama Njaro TV kwamba watu wengi huwa wanalalamika kwamba wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na usalama wa taarifa zao za kwenye mfumo. Je, nyie kama Computer Resources au Computer Resources mmejipangeje katika kuhakikisha usalama wa data za vyama zinakuwa katika hali nzuri?
Nipenda kuwatoa hofu wateja wetu wote ambao wanatumia mfumo huu na ambao watapenda kutumia mfumo huu. Tunawahakikishia kwamba mfumo wetu hauna janja janja. Mfumo wetu uko safe, data zao ziko vizuri, kama ni pesa zao za mwanachama ziko vizuri. Mfumo wetu hauruhusu mtu wa nje aweze kutumia mfumo, hapana, una limit. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba mfumo uko strong.
Na pia kuhusiana na swala la data labda zikipotea, kuna utaratibu gani labda kuweza kuzirudisha data?
Kama data zikipotea huwa kwenye mfumo wetu tuna cloud backup. Kwa hiyo tunachukua ile cloud backup, inachukua daily, kila siku inachukua. Kwa hiyo inatusaidia kutunza records zote. Kwa hiyo asiye na wasiwasi.
Okay, kwanza niwape hongera kwa sababu naona kwa mwaka huu kwa Dodoma mmeweza kupata wateja wengi sana. Na mmejipangeje kwenda kwenye hii mikoa mingine ambayo pia ina vyama vya ushirika ili muweze kuwafikia na kuwarahisishia vyama vile vidogo na vikubwa kwa ajili ya kuweza kutunza data zao na katika kutatua tatizo la kimahesabu?
Nashukuru tu, kwa kweli tuna hilo swala tunaliangalia kwa ukaribu zaidi, na pia tuko kwenye mchakato wa kwenda door to door katika kila mkoa na katika vyama ambavyo havitumii mfumo huu kutoa hamasa kwa ajili ya kutumia huu mfumo, kwa sababu kutumia mfumo ni mzuri kwa kweli. Tunawakaribisha wahudumu, tuko masaa yote, muda wote wakituhitaji tunapatikana. Kwa hiyo tumejiandaa na tutawafikia.
Okay, nashukuru sana. Je, katika jukwaa hili la ushirika lililofanyika Dodoma, Ambapo mmeweza kuwasilisha mada zenu. Vipi, ina matokeo chanya au wewe mmegundua nini katika swala hili la jukwaa la ushirika?
Katika jukwaa hili la ushirika tumepata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu tumeona hata wateja wetu wakitusaidia kupromote mfumo wetu ukisifika, na pia tumepata customer wapya ambao wamependa mfumo wetu baada ya presentation. Kwa hiyo wakaja hapa wakachukua namba, vipeperushi, wengine wakajirejista. Kwa hiyo tumeona mfumo unazidi kuperform well.
Na je, kwa mtazamaji anayeona kwamba ili aweze kujua kwamba atawapateje, address yenu wanaweza kuipata vipi?
Kwa address yetu ipo kwenye vipeperushi na pia wanaweza wakaingia kwenye website yetu.
Namba za simu labda?
Kwa namba za simu kwa mawasiliano ni 0784490044.
Okay, nashukuru sana.
Asante, karibu sana Foresight.
Asante. Unawaambia nini watazamaji wa Njaro TV?
Nawaambia watazamaji wa Jam TV wa karibu sana Foresight Solution. Hii ndo sehemu muhimu kwao. Kwa hiyo karibu sana, tuko mikoa yote, tunawapenda sana.
Asante sana.
Karibu.
Maendeleo.